Maajabu ni maajabu, mpenzi mtazamaji. Katika nchi ya Tanzania kuna mzee anayeshangaza wengi aliyezaliwa na ulemavu wa kukosa mikono. Mzee huyo anayejulikana kama Ernest Odundo amesema hajali kutozaliwa na mikono kwa kuwa anafanya kazi kama mtu wa kawaida. Tulipomtembelea mzee huyu anafanya kazi ya ukulima, kuandika, kupika na kufuga mifugo na kufua nguo akitumia miguu pekee. Jambo lililoshangaza ni kwamba mzee huyu anaweza piga mbizi, anacheza mpira na kutengeza matofali kutumia miguu. Katika video aliyefanya mzee huyu ilijulikana na watu milioni 12 duniani, ambapo watu wengi walishangazwa na uwezo wake wa kufanya kazi zote kwa miguu pekee. Tulipomtembelea mara ya kwanza alikuwa anaishi na mamake, lakini kwa sasa ana familia ambaye bibie ni Agnes Tumberi na watoto wawili waliokuwa wamemuondokea lakini baadaye wakamrudia. Na katika harakati zetu za kumtembelea tulipatana na changamoto mbalimbali, mojawapo zikiwa kutumia siku 3 kufika kwake nyumbani. Alishangaza anavyofanya kazi ya walimu kuandika na alizaliwa bila mikono. Wazazi wake hawakuweza kumpeleka shule ya walemavu na alipata wakati mgumu kuelewana na wanafunzi wenzake. Hii ndiyo nyumba ya Ernest Odundo na familia yake anapoishi na bibi yake Agnes Tumberi na watoto wao wawili, na wanaposema wanaishi kwa amani. Tulipomtembelea tulipata akivua samaki, ambapo uwezo wake wa kupiga mbizi ni wa kushangaza anavyopiga mbizi kwa kutumia miguu yake miwili bila mikono. Tuliweza kuzungumza na mkewe Agnes.
Mimi kwa jina naitwa Agnes Zuberi.
Na alisema kwamba alizaliwa upande wa Nzega, aliyetueleza jinsi marafiki wake walivyomkejeli kwa kuolewa na Ernest, na akasema kwamba alizaliwa upande huu wa Nzega. Alieleza siku ya kwanza walipopatana alimpenda kwa dhati, mbali na kujiuliza maswali kuhusu hali yake ya ulemavu. Marafiki na familia yake Agnes walimkejeli na kumuuliza jinsi alivyoweza kuishi na mumewe hata akiwa na ulemavu na kuwapuuza wanaume wasio na ulemavu waliomtongoza. Aliendelea na kusema kwamba alimpenda mmewe alivyo na roho safi, roho ya utu na kushirikiana na jamii na kusaidia wasiojiweza na chache alizokuwa nazo, na hii ikamfanya mume kuwa mume kamili kwake. Ernest alieleza kwamba walipojuana na bibie alikuwa na miaka 20 na ameeleza kuwa hakumtongoza mkewe, bali walianza kuishi pamoja na baadaye mapenzi yakanoga. Ernest alieleza kwamba alipeleka mahari kwa wazazi wa Agnes na kwa sasa wanaishi kwa amani. Ernest na bibi ya Agnes wameshukuru sana wasamaria wema waliowasaidia kujiinua na kwa sasa wamefurahia sana na wanaishi kwa amani na familia yake, na pia anamshukuru bibie kwa mapenzi ya kweli. Na kwa kweli mpenzi mtazamaji, ukitazama wawili hawa mapenzi yanaendelea kunoga. Huku ni katika upande wa Tanzania, nikiripotia katika channel ya Irene Mwangi The Two Fingers Show. Mimi ni Irene Mwangi. Usisahau kusubscribe, wacha komenti yako na uweze kushare.